Haya mambo yaliyotokea hapa juzi kati, yale mapicha picha ambayo pia yamehappen ya Tanasha kumpatia zawadi Bi Sandra ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimeweza kuchukua nafasi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia baada ya kupata zile zawadi kutoka kwa Tanasha imeonekana wazi familia ya Diamond pia imeanza kurudisha ukaribu wao kwa mwanadada Tanasha Donna ambaye pia ni mwanamke aliyezaa na mtoto wao Diamond Platnumz. Sasa hii watu pia wakawa wanamuhusisha Zuchu, wakawa pia wanamweka Zuchu kwamba atachukua hatua gani, Zuchu itakuwa vipi jamani? Sasa kuna mtu ambaye amemuuliza swali Zuchu na Zuchu amekiri kwamba sasa hivi ni mtu ambaye yupo single na wala hana mtu, najua yani hayupo kwenye mahusiano yoyote yale pale, yani kwamba baada ya haya yote kutokea tokea ni kama vile amekuja kumkasirisha Zuchu na ameamua sasa kuanza kujitangaza kuwa yupo single. Na Precious_Clarence yeye alimwambia Zuchu kwamba umemuona bwana wako na Tanasha jana, wavuvi wamenoga hatari. Unaona zile ni kitu ambacho pia alimuuliza Zuchu na Zuchu akaja aka reply sasa, aka reply hivi: "Sio bwanaangu mpenzi, been single for some times now so he is free to do whatever he wants." Yaani kwamba sasa hivi sio bwana wake na amekuwa single na mwisho wa siku pia anaweza akafanya lolote lile pale ambalo analihitaji, yani yupo huru kufanya jambo lolote lile pale ambalo analihitaji. Sasa ni moja kati ya kitu ambacho pia kimekuja kuibua hasira za Zuchu baada ya juzi kati pia mama mkwe wake kupokea zawadi kutoka kwa Tanasha Donna, na watu wakawa wanasubiri tu waone Zuchu atasema nini. Kwa hiyo Zuchu ametangaza rasmi kabisa kama yupo single, wameachana na mwanaume wake ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini pia utakumbuka watu wamekuwa wakimsema sana Zuchu kwamba Zuchu ni king'ang'anizi, anamng'ang'ania sana Simba na vipi atawezana kuweza kumwacha Simba na yeye akaamua kubaki maisha ya usingle forever, kama ambavyo pia hapo amesema kwamba yupo single na ana uhuru wa kufanya jambo lolote lile pale. Ama baada ya siku mbili tatu tushuhudie ama tutashuhudia pia mapicha picha mengine pia yakiendelea as usual. Yote hayo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kutokea na vinaendelea kusubiriwa. Wiki imekuwa ya moto sana, na hii inaitwa September to Remember kwa sababu September imekuwa na mambo mengi sana yani, unajua zile yani vimetokea vitu kede wa kede, vitu vya kutosha kabisa juu ya swala zima pia la hawa celebrity wetu. Sasa baada ya Zuchu kuyazungumza hayo kwamba yupo single sasa hivi na Diamond yupo single na ana uhuru wa kufanya jambo lolote, basi unajua baada ya yule mtu kusema kwamba tumemwona Diamond yupo beach na Tanasha Donna wakila zao bata, na huyu sio mtu wa kwanza kusema pia wamemwona Mondi kwamba wapo beach. Juzi kati napokupa story ile pale ya ile zawadi ambayo mama yake Diamond alipokea kutoka kwa Tanasha, kuna mmoja kati ya watu ambao pia nao waliachia komenti zao kwamba ni kweli tumemuona bwana Simba akiwa beach akila zake bata. Sasa nimeona komenti za raia kibao, kuna huyu pia naye anaitwa V Memes akaandika, lakini si ni juzi tu waliposti hani wake ka perform hani au niliota, alafu akaweka na emoji ya kucheka. Lakini pia kuna huyu anaitwa Coxy_PM amecomment kwamba mwacheni binti chapati wa watu mtamuua na stress. Unaona eh? Aisha_Pesikali amecomment kwamba oh, mama Dangote kashafanya ya kwake. Unaona zile. Lakini pia mwenyekiti_insta amecomment kwamba alisema Mzanzibari hafanywi nini, afu akaweka na emoji ya kucheka, yani kwamba Zuchu ashaye kuzungumza kwamba Mzanzibari hajawahi kuachwa kizembe. Afu Dani Nakem yeye amecomment kwamba nyie hii familia itajaleta madhara kwa wadada wa watu, alafu ghafla yani, unaona eh? Lakini kuna huyu mwingine anaitwa A.2 Zaid amecomment utasubiri sana wewe, hebu kaangalie safari ya maisha ya wenzako huko. Hivyo ndivyo ambavyo pia amecomment. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Kiba Advocate yeye amecomment kwamba yani hatujamaliza na Mama Wema mara Zuchu, alafu akacheka, unaona eh. Alafu pia nimeona comment ya huyu mwingine tena Anaitwa Zainabu amecomment kwamba mbona ghafla sana jamani hivyo. Lakini pia G_Tycoon amecomment kwamba bado hajasema na atasema, yani hapo bado mpaka aseme. Melan amecomment kwamba ila huyu manzi sijuzi tu kajimaliza Ruaka au sio yeye eti jamani, watu wana wivu sana na mapenzi yake, yani kwamba watu wana wivu sana na Diamond Platnumz. Lakini pia kuna huyu amesema wasiwasi wake tu Tanasha, sidhani kama anarudiana na Diamond, yani kwamba yeye ana wasiwasi tu, sidhani kama anarudiana na Diamond. Elboso_stores amecomment kwamba I don't feel sorry for Zuchu, she thought she was better than all this strong woman that came before her, alafu kadhania Mama Dangote atamkubali. Sorry friend, lakini we all knows ataguswa hivi karudi hivi arudi tena, siwezi kubali mwanaume anifanyie laughing stock kila saa. Naona zile kwamba Zuchu alikuwa anajiona kwamba yeye ndo the best kuliko wanawake wengine wote wa Simba, na ndo kitu ambacho pia kitamkosi, na alihisi kwamba Mama Dangote atakuwa anamuelewa sana yeye, unajua zile. Lakini pia kuna huyu anaitwa Maulidi, yeye amecomment kwamba si huyu huyu alituambia kwamba Zanzibar hatoki boya boya, afakaika na emoji ya kucheka. Yani kama vile watu wameamua kukumbushia kile ambacho amewahi kukizungumza Zuchu kwamba ni kwa nini aseme yupo single, yaani ni kwa nini aseme yupo single sasa hivi na ni kwa nini amekubaliana haraka haraka hivi wakati alishawahi kuzungumza before kwamba yeye na Wazanzibari wengine wote hakuna mtu ambaye anatoka pia akiwa mzembe mzembe ama boya boya, kwamba Zanzibari pale hatoki mtu ambaye ni boya boya, kitu ambacho pia kimewafanya watu wameweza kuibuka na kuanza kuzungumza na kumkumbushia Zuchu kwamba wewe ulisema sijui Simba hawezi kufurukuta, ulisema hapo Simba hawezi kung'oka, ulisema sijui itakuwa vipi na itakuwaje, lakini yote kwa yote ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimeweza kutokea na vinamfanya pia binti Zuchu sasa hivi aendelee kuandamwa. Lakini pia Zuchu alichotupanga ni kwamba sasa hivi yupo single na hayupo kwenye mahusiano yoyote yale pale. Kwa hiyo Simba anao uhuru wa kufanya lolote. Kwa hiyo kwa maana nyepesi ni kwamba tayari wameachana yeye pamoja na Diamond Platnumz. Yani imekuwa ghafla sana, na kama ambavyo pia nimesema kwamba kweli hii ni September to remember kwa sababu matukio mengi sana yameweza kutokea, na binti Zuchu pia ni moja kati ya wanawake ambao ni wavumilivu, though wapo ambao wanasema ni king'ang'a, ila pia uvumilivu wake ndio moja kati ya kitu ambacho kimefanya yeye amefika pia na Simba hapa. Huenda safari yake ikawa imeishia hapa, na huenda pia akawa amechoka na matukio ambayo pia amefanyiwa na mtu mzima Simba la Masimba Dangote, kwa sababu pia ya uvumilivu wake. Sasa ameona kabisa kwamba mbona Simba kama anavuka mipaka, unaona. Na yote haya yamekuja kwa sababu ya ukaribu wa familia ya Diamond ambao pia wameuelekeza kwa Bi Tanasha baada tu ya Tanasha kutuma zawadi ya birthday ambayo birthday imepita kutoka kwa mama yake ambaye ni mama mkwe wake, kwa maana nyepesi hivyo. Sasa amechafukwa nyongo Bi Zuchu. Huenda lolote linaweza likatokea kati ya Zuchu na Diamond, wacha tuendelee kusikilizia, lakini kwa kimsingi amejitangaza kuwa sasa hivi yupo single na Simba anao uhuru wa kufanya jambo lolote lile pale. Hii hapa inaitwa Marjo Media, inaitwa Imam Shomari Toto.